الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ili jambo zima la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo hatuna budi nalo ila kukithirisha kila lahdha na kila pumzi ambayo wewe unaipumua kwa kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mengi tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe na mimi, ambao kawanyima wengi kwa hikma yake, wengi ambao wametamani uliokuwa nayo wewe lakini hawana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine wewe hata hujamuomba anakutunuku na kukuruzuku neema ambazo wewe wakati mwingine hujaomba, na wengine akawanyima. Amekupa afya, yende ikawa hukumuomba afya. Amekupa watoto, wewe hukuwahi kuomba watoto. Kakupa kazi, kakupa mengi tu, na wakati mwingine wewe hujamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inatosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Basi kama nyinyi mkitaka au mkijaribu kuhesabu zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu nyinyi, basi hakuna mizani au miqyas au kipimo chochote cha kupima yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa nyinyi. Wallahi nawaambia ndugu zangu, kwanza wewe kuwa ala qaidi alhaya, wewe kuwa hai mpaka sasa hivi, ndugu yangu katika imani, hiyo ni fadhila na ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe. Bila shaka wewe unajua wangapi ambao umewazika wewe au umesikia wewe ambao Ramadhani walitaraji kufunga au kufunga, na wale ambao wamefunga na hawakumaliza, lakini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kwamba ulikuwepo watu wakiupokea mwezi wa Ramadhani, watu wakiambiana mabruk ya Ramadhani. Na sasa hivi Ramadhani tunaiambia wadaan wadaan ya Ramadhani. Ramadhani umepata fursa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wallahi ni neema kubwa sana. Wallahi thumma wallahi, lau wale ahlul qubur wangalipewa nafasi tu ya kuzungumza na sisi na kuulizwa wanatamani nini wao, wallahi hakuna hata mmoja katika wale waliotangulia mbele ya haki ambaye atatamani kurudi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambaye ni dania, ulimwengu ambaye ni fania, ulimwengu ambaye ni ghurur. Arudi hapa atamani kuja kumaliza nyumba ambayo hakumaliza, au afanye biashara au aoe. La, wallah, atatamani afunge siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku moja hii.
Aba Umama al-Bahili radhiallahu anhu, as-sahabi al-jalil, alikuwa anakwenda katika vita vya jihad. Ambia ya Rasulullah, na kuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu nipate shahada, nife katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam akanyanyua mikono yake akamwambia, Allahumma sallimnahum wa ghanimhum, Mwenyezi Mungu arudishe salama na wapatie ghanima. Ambia ya Rasulullah, mimi nataka nife katika jihad. Mtume akarudia dua tena, Mwenyezi Mungu asalimishe, warudishe salama na wapatie ghanima, ngawira za vita. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni anin nar. Aba Umama anamwambia, ya Rasulullah, basi kama uwezi hilo, naomba uniambie amali nitakayefanya mimi, nitakayeshikamana nayo itaniepusha na moto wa Jahannam na itaniingiza aljanna. Mtume akamwambia, ya Aba Umama, alaika bisawm fa innahu la mithla lah, juu yako wewe kufunga, hakuna ibada inayolingana na saumu. Yote tumeambiwa walhasana biashri amthaliha, hasana italipwa mara moja mpaka 10, ila 700 dhif, mpaka mara 700, isipokuwa saum. Mtume anasema kwamba Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bi, hii saum atakayelipa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye kujua malipo yake. Walillahi alhamd. Mimi na wewe tumebahatika kubwa sana kuweza kuhudhuria katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga mpaka mwisho. Wallahi hanian lak, tunakupa mkono wa tahnia kwamba wewe umeweza kufaidika na haya. Ni mangapi ambayo umeyapata katika mwezi huu ambayo hayapatikani mwaka mzima, ndugu yangu katika imani? Katika mwezi huu kuna mambo ambayo yanatokea au yanapatikana ambayo mwaka mzima hayapatikani. Awalan, tuftahu abwabu aljanna, milango ya janna inafunguliwa fi shahr Ramadhan. Milango ya moto inafungwa fi shahr Ramadhan. Shaitan adu mubin anafungwa katika wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi, ndugu yangu katika imani, Mtume swalla sallam anasema inna lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Katika mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anawaondoa watu katika orodha ya moto wa Jahannam. Yaani ikawa mwaka mzima wewe madhambi yako yalikuwa yanakusababisha wewe kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Ramadhani imefika na ukafunga na ukatubia, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, ondoeni jina la huyu mja wangu, kafunga huyu, kaniomba msamaha huyu, kwa fadhila wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi ambao unaondoka unahuzunisha, kufunga kwake ni kusamehewa madhambi, kuswali kwake ni kusamehewa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haya maneno yaweke katika kichwa chako, atakayefunga Ramadhani imanan, anaamini kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yako yote anasamehewa. Kufunga, kuswali nako, man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yeyote atakayesimama katika swala mwezi wa Ramadhani anasamehewa madhambi yake yote yanatangulia. Hii neema utaipata wapi ila fi shahr Ramadhan? Hii fadhail ambayo inapatikana katika mwezi huu haipatikani mwaka mzima. Huu mwezi ndio Jibril alayhi salam hajashuka baada ya Mtume swalla sallam kushusha wahi, lakini anashuka mara moja katika mwaka, na ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi la mwisho, katika usiku wa Lailatul Qadr. Jibril alayhi salam anashuka, anamtafuta nani? Anamtafuta nani? Kwanza anashuka na malaika, ambao hao malaika wanapokuwa inatangazwa Lailatul Qadr wanatamani wao vile vile wachaguliwe na Allah ili washuke duniani. Malaika anataka kushuka katika siku hiyo, na wakishuka wingi wao ni mwingi kuliko mchanga katika ardhi hii. Yaani malaika ni wengi kuliko mchanga.
Kisha anashuka Ar-Ruh Jibril alayhi salam, na vile vile baada ya kuchaguliwa ahlus samaa, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anawachagua ahlul ardh. Mimi na wewe ambaye tumebahatika kuchaguliwa na Allah katika mwezi huu, kufunga mwezi huu, kuswali mwezi huu, hii ni fadhila adhima ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe. Jibril anakuja kufanya nini? Anakuja kuwatafuta ahlul Qur'an, watu ambao wanasoma Qur'ani, watu ambao wanahuisha usiku fi shahr Ramadhan. Ndugu yangu katika imani, sadaka unaitoa katika siku hiyo, swala unaitoa katika siku hiyo, funga, kila kitu, kila khairi unaifanya katika siku hiyo, basi ni bora, sio mithl khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tuingie janna, lakini uamuzi ni wako wewe na mimi kuchagua njia ya janna au kuchagua njia nyingine. Ndugu zangu, tumefika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mengi tumefanya ambayo tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Tumefanya mengi, tumeswali, tumefunga, tumetoa, tumesoma Qur'an, tumesaidia masakini. Tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala naye vile vile ataturehemu na sisi. Tumefanya ya Rabb, tumejitahidi katika mwezi huu pamoja na upungufu wetu, pamoja na udhaifu wetu, lakini Allah anakushuhudia kwamba hawa watu wamejaribu, wamefanya ya kufanya ili watafute ridha yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala utakabalia amali zetu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu katika imani, unaondoka, lakini utarudi mwakani, utarudi kwa uhakika Ramadhani. Lakini mimi na wewe kuwepo Ramadhani, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutakia khairi nyingi sana, pamoja na udhaifu wetu. Yenda ikawa mimi na wewe katika kumi la kwanza tulicheza tukateleza, kumi la pili vile vile tukawa tumeghafilika. Ndugu zangu, kumi la mwisho hili bado masiku machache, usikate tamaa. Yenda ikawa yale makosa yako uliyofanya ukamwomba Mwenyezi Mungu ukatubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu bikhawatim, hakika amali inaangaliwa mwisho wake. Ndugu zangu katika imani, usiache, usichoke, bado kuna masiku, bado kuna usiku wa leo ambao ni usiku wa 29. Yenda ikawa vile vile, nani anaijua kwamba leo vile vile itakuwa ni Lailatul Qadr? Lakini la kusikitisha ndugu zangu, tumeshachoka sisi, misikiti imeshaanza kupungua watu, watu wameshaacha, wengine wameshafunga ibada zao kuanzia tarehe 27 usiku, wao tayari wameshaacha, waliokuwa itikafu wameshatoka, wale wakifanya ibada msikitini wameacha, wakidhania kwamba siku hiyo 27 ndio siku hiyo peke yake. Hakuna anayejua haya masiku, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fanya kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Aisha radhiallahu anha, idha dakhala ashara wahid, ilipokuwa inaingia masiku 10 za mwisho, Mtume alikuwa anafanya nini? Shadda al-maizar, anakaza mkanda wa ibada, wa ahya laila, anauisha usiku, anakesha usiku kwa kusali, kwa kusoma Qur'ani, dua, tasbih, istighfar, siku 10 zote. Wa aikadha ahla, na anaamsha watu wake wa nyumbani. Ndugu zangu katika imani, masiku ni ayyam, ayyamun ma'dudat, masiku machache ndugu zangu katika imani. Usilegeze kamba, usiharibu amali yako, usiwe kama yule ambaye anafanya kisha anaharibu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama yule ambaye alikuwa anashona nguo zake kwa nguvu na shida, ikifika jioni zile nguo zake zote anaziharibu. Yule mwanamke wa Makka ambaye alikuwa akishona nguo, akiajiri wafanyakazi kushona nguo, ikifika jioni zile nguo anazifumua na kuziharibu, kana kwamba alikuwa majnuna. Mfano wake ni yule mtu aliyefanya amali njema, amejitahidi mwezi wa Ramadhani, inafika mwisho sasa hivi ndo anaachia ngazi sasa, anaacha kila kitu, anaharibu yote yale mazuri aliyofanya.
Ndugu zangu katika imani, tumefika mwisho wa Ramadhani, lakini hatujui kama Allah subhanahu wa ta'ala ametukubalia. Hatujui. Mmoja katika salaf anasema, wallahi lao ningelijua kwamba Mwenyezi Mungu amekubali mithqala dharra, mfano wa dharra min amali, basi khairu min ad-dunya ahabbu ilayya min lao Mwenyezi Mungu ningelijua anajua mithqala dharra. Dharra mfano wake unapofungua dirisha, ile miale ya jua inapoingia, zile sunrise inapoingia, ule mchanga, ile vumbi ndogo ambayo inazunguka, hiyo ndio mfano wa mithqala dharra. Anasema huyu mwema, lao ningelijua Mwenyezi Mungu amekubali amali yangu moja tu, mfano hiyo, anasema ahabbu ilai, naipenda kuliko dunia na vilivyomo. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali amal za wale ambao wanamuogopa. Hakuna anayejua kwamba swala yako imekubaliwa au funga yako imekubaliwa au sadaka yako au Qurani yako. Tunachomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubali amali zetu. Kufanya ni moja na kukubaliwa ni jambo lingine kabisa. Lakini ukitaka kujua alama mojawapo katika amali zako zimekubaliwa ni kwamba wewe umeshikamana na ibada mpaka sasa hivi, na vile vile baada ya Ramadhani ukaendelea na haya mazuri ambayo ulikuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani. Swala za usiku ndugu yangu zinaendelea, swala za usiku zinaendelea ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Ulikuwa ukisimama usiku, basi baada ya Ramadhani usiache, simama, swali, muombe Mola wako, kwa sababu ibada hii inaendelea. Ni ibada tukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qiyamul layl dabu salihin. Qiyamul layl ni tabia na ndio tabia wa wale waliotangulia, japo kuwa rakaa mbili, amka usali. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu hao watu, anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah anasema hao watu walikuwa wakilala muda mchache, wakihuisha usiku. Haya mazoezi na hii tarbia na tadriba ambayo upata ndani ya Ramadhani ionekane athari yake baada ya Ramadhani. Kufunga vile vile, ndugu zangu katika imani, isiyo Ramadhani ndio mwisho. Saumu zinaendelea baada ya Ramadhani, kuna sita. Mtume swalla sallam anasema man sama Ramadhan thumma atba sita min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayefunga Ramadhani kisha apatanishe na siku sita katika mwezi wa Shawwal, sawa sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Ayamul bid, Jumatatu na Alhamisi, hizi zote ni alama za wewe kwa Mwenyezi Mungu amekubali amali zako katika mwezi wa Ramadhani. Ujitahidi kusoma Qur'ani, usifunge mashafu ukaiweka kwenye kabati. Soma Qur'ani ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Lakini la kusikitisha ndugu zangu ni kwamba Ramadhani kuna watu wameshaiaga Ramadhani, wengine tayari wameshafunga kazi, ibada imeshasimama. Juzi kuamkia jana ilikuwa ni siku ya 27, misikiti ilifurika mpaka nje, watu wamekosa sehemu ya kuswali, wanaswali mpaka nje barabarani usiku wa manane, wanatafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi yao malasaf, baada ya hapo wameshafunga virago vya ibada, hawaonekani msikitini tena, hawaonekani kusoma Qur'ani, kana kwamba Ramadhani imeisha. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani bado haijaisha, iko mwisho lakini haijaisha. Na hii siku ambayo watu wengi wanakafirika nao, hii siku ya 29 ni siku hatari sana. Usiku wa leo usiipuzie, yenda ikawa vile vile usiku wa leo ndio Lailatul Qadr. Lakini Waislamu wako wapi? Wanaifanyia vishindo hii siku ya 27. Hii siku ya 27 ndio maulama na masahaba wengi wameashiria hiyo, lakini Mwenyezi Mungu kila mwaka anabadilisha. Kuna mwaka unakuwa ni mwezi tarehe 21, kuna mwaka mwingine utakuja 23, ingine 25, 27 na 29.
Sio lazima 27, lakini sisi tunaifanyia vishindo, tumesahau kufanya mema kwa sababu tunangoja tarehe 27. Ibada zinaendelea ndugu zangu katika imani, endelea mpaka mwisho na mpaka baada, mpaka utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka umauti kufikie. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum